Shukran Halid Gangana kwa taarifa hiyo. Askofu mkuu mteule wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ambaye pia ni askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Dr. Frederick Shoo amewataka waumini wa dini ya Kikristo nchini kuwa na mioyo ya huruma na kuwasaidia watu wasiojiweza. Askofu Dr. Shoo amesema hayo katika ibada ya sikukuu ya Christmas iliyofanyika kanisa kuu la KKKT Moshi mjini, ambapo amesema wananchi wanapaswa kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa wanajamii na taifa kwa ujumla. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Sauda Shimbo kutoka Moshi.
Waumini wa dini ya Kikristo duniani kote wanakumbuka siku ya kuzaliwa Yesu Kristo kulikotabiriwa na Nabii Isaya miaka zaidi ya 700 iliyopita, ambapo Yesu alizaliwa katika jiji la Bethlehemu huko Yudea. Katika ibada ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo iliyofanyika kanisa kuu la KKKT Moshi mjini, mkuu mteule wa KKKT na askofu mkuu wa Dayosisi ya Kanda ya Kaskazini Dr. Fredrick Shoo ametumia ibada hiyo kuwaasa waumini kuwa na mioyo ya huruma katika kuwasaidia watu wasiojiweza.
Lakini inawezekana pia kwamba sawa, tunabeba jina la Kikristo, tunataka kusherehekea Krismasi, lakini mioyo yetu ina wapangaji wengine, maisha yetu yana wapangaji wengine, kiasi kwamba Yesu huyu hana nafasi, kiasi kwamba neno la Mungu halina nafasi kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu. Kwa nini? Tumejaza wapangaji wengine.
Kwa upande wao waumini wa dini ya Kikristo pamoja na wazee wa baraza la kanisa la KKKT mjini Moshi wameomba Watanzania kusherehekea sikukuu ya Krismas kwa kudumisha amani iliyopo, hasa katika kipindi hiki ambacho uchaguzi umemalizika.
Swala la amani kwangu mimi naona ndio jambo la msingi katika maisha yetu. Hasa tukidumisha amani, kila kitu kinawezekana. Kama tukiangalia mataifa mengine yanapata matatizo, watu wanaangamia kutokana na kukosekana kwa amani. Kwa hiyo Baba Askofu alivyohubiri kuhusiana na amani, kwa kweli ndilo jambo ambalo Wakristo na Watanzania kwa ujumla tunatakiwa tulizingatie.
Nafikiri kuna kila sababu tukafika mahali tukaachana na vinyongo na hivyo visasi, Baba Askofu anavyosema, tukaishi kwa amani. Tulifanya taifa hili ni taifa la amani, tulifanya taifa hili liwe ni taifa la kuigwa.
Kwa kweli ni jambo la msingi sana kwa mambo ya amani. Baba Askofu ameongelea masuala mengi sana, ikiwa ni pamoja na ya uchaguzi. Watu wote tukumbuke kwamba kuzaliwa kwa Kristo kuendane na amani pamoja na wananchi wote kwa ujumla, pamoja na wale walioshindwa katika uchaguzi. Basi sote tushiriki kwa pamoja, tukubali kwamba uchaguzi umekamilika na tuendelee na amani kwa ajili ya nchi yetu.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.